Kaunti ya Mombasa.
Kwingineko, Wizara ya Afya imezindua mpango wa kusambaza vyandarua vya kukinga mbu ikilenga kaunti 22 hasa zinazofahamika kwa historia ya ugonjwa wa malaria. Uzinduzi umefanywa kaunti ya Homa Bay na katibu wa afya pamoja na maafisa wengine wa wizara hiyo. Mwanahabari wetu Bernard Ojwang anatufahamisha kilichofanyika.
Sana ni vile ulivyosema, kwa hakika tuko hapa katika eneo la Ndiru, kaunti ya Homa Bay. Kumbuka kwamba ni hafla ya kuzindua rasmi usambazaji wa neti za bure zilizotibiwa kuangamiza malaria. Kumbuka kwamba kulingana na utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya iligundua kwamba kaunti 22 humu nchini imeweza kuathirika pakubwa na ugonjwa wa malaria, Homa Bay ikiwa ni mojawapo. Na siku ya leo serikali ya juu, serikali ya kitaifa na vile vile wakishirikiana na serikali ya kaunti imeweza kufika mahali hapa kuzindua rasmi usambazaji wa neti hizi. Na kulingana na maafisa wa afya tulioweza kuzungumza nao hapo awali, wanasema kwamba wakati huu wataweza kuifanya kwa njia tofauti, njia ya kidijitali. Wale ambao waliweza kusajiliwa ndio tu wataweza kupokea neti hizi, na vile vile kulingana na wale maafisa wadogo walioweza kutumwa kusajili watu, wanasema kwamba wamekuwa kwa hakika waliweza pia kupitia changamoto chungu mzima, kwani wengi hawakuwa wanakubali kusajiliwa, lakini baada ya kuzungumza nao waliweza kukubali, na inasemekana katika kaunti hii ya Homa Bay wameweza kusajili watu wengi zaidi ambao wataweza kufaidika kutokana na mradi huu siku ya leo. Na kwa sasa tutaweza kuzungumza na baadhi ya maafisa wa afya ambao wameweza kuhudhuria hafla hii, na ili tuweze kusikiza wanasema nini kuhusiana na zoezi hili siku ya leo.
We are here in Homa Bay today to launch the mass net distribution in this area that is malaria endemic. We have a national program that we are rolling out, and we are here so that we can launch this, so that after this we can go to all the other counties distributing the nets. But more so, we are creating awareness on malaria and what we need to do. Malaria is a killer disease, and we need to take precautions, make sure that we are protected.
In Homa Bay, we've made a lot of strides in malaria control. We had a lot of malaria back in 2020, before 2020, where we had at about 17% in prevalence. But now in 2020, we've gone down to 3.6% because of the interventions that we've had.
Na ningependa kukuambia siku ya leo watu wachache tu wataweza kupokea neti hizi, kwani ni siku ya kuzindua. Kisha baadaye kuanzia kesho watu kadhaa katika maeneo mbalimbali humu nchini wataweza kuzipokea. Ni hayo tu, kumbuka kwamba bado tumekita kambi hapa ifikapo mwendo wa saa 1 na vile vile mwendo wa saa 3 usiku. Kwa habari zetu za utendeti utazipata kwa njia iliyo sawa kabisa.